Wifi, kama nilivyokuambia, ama nduguyo huyu mie simpikie chakula kizuri, nisimwandalie maji mazuri, nisimtandikie kizuri, ama kila nifanyialo nduguyo anaambia mie nanroga. Kwa hiyo naomba umuulize nduguyo nimfanyie lipi atakalo yeye.
Ni kweli unaniroga wewe, ni kweli unaniroga. Maana nikirudi hapa nyumbani utakuta mamoshi mamoshi mle ndani yananukia, utakuta sijui kwenye maji ameweka maua maua, mimi sielewi tu, naona ananichanganya tu akili yangu.
Wamona? Senroga vo. Wasema yeye moshi, basi nantilia udi. Wallahi kanambia nutoe.
Ni kweli dada ananitilia mamoshi huyu. Na wewe unanicheka sasa.
Aise, kaka wewe una mtihani sana. Hivi tangu ukae hapa kisiwani hivyo vitu ni uvijui? Hmm? Hiyo mimoshi, sijui mimiti, sijui midude gani, ni mambo ya hapa kisiwani. Ilo ulijue. Sawa? Ni mahaba. Ukisikia ile mapenzi ya watu wa Pemba, ni hayo hapo kaka.
Sasa kwani hakuna maya freshi mapafyumu lazima neke hayo mamoshi mimi?
Hayo ni mambo yao, ni mahaba yao ambayo sisi kule kwetu ni hakuna hivyo vitu. Na ndio maana wewe unashangaa. Wifi? Huyu ni hajui kwa sababu kule nyumbani hamna hivyo vitu. Na ndio maana anasema hivyo ni anarogwa. Urogo wewe ni kwa kipi? Mke wako anajitahidi kukufanyia vitu vizuri alafu unasema kwamba ni unarogwa. Eh, Mungu. Hivyo ni kichae.
Kwa hiyo nataka kuniambia ndo mahaba.
Ni mapenzi tena ni makubwa anakufanyia mke wako. Tena wanawake kama ni wako wachache sana. Huo ni ujinga ambao unaufanya. Unakaa kitako unasema eti narogwa narogwa. Urogwa wewe ni nani? Kwanza sisi hatuaminiki kabisa mambo ya kurogana. Sisi ni tunarogwa sisi. Ulishaona wapi Mchaga anarogwa?
Hakuna mchaga anarogwagwa. Kuna hata mchaga anarogana.
Sasa ni nini? Mimi nahisi kesi imeisha hapa. Pole wifi. Kaka. Naomba zoea hiyo hali. Wifi karibu, unakunywa nini?
Juisi.
Na kuna hiyo juisi ulileta hapa.
Kaka wewe ni mkorofi jamani.
Hakuna hiyo kitu hapa.
Wewe tangulia wifi niachelewe hapa.
Hakuna tena kwa mimi atanipigia nani? Nataka nikale mgawani.
Wifi njoo siku nyingine.
Haya wifi. Jaliwa.